But me, I cannot mourn Chebukati. I cannot mourn him. I'm saying pole to the family, but me, I cannot mourn Chebukati. Just allow me, that is me. And that is my conscience. I cannot mourn him. Hata uniwekee gani kwa kichwa, I cannot mourn him. Because of his reckless actions and fraudulent decisions at Bomas, we lost over 70 youths on these streets. Unataka uniambie, unataka mimi ni mourn Chebukati? Yaani maisha ya Chebukati ni muhimu kushinda maisha yenye vijana waliuawa kwa sababu ya uamuzi wake. Mtu aliingia kwa room, ma IEBC commissioners wengine wanamtafuta hawampati, amejifungia kwa choo, akatengeneza results, akatoka kama ameweka kwa koti, akasoma yeye peke yake, akafanya Cherera, akatoroka Kenya.
Na King'ara ina shine.
Cherera haishi Kenya, wale Cherera 4 hawaishi Kenya, walitoroka. And then you are telling me to mourn Chebukati surely? Me, I cannot mourn him. And I cannot say rest in peace. If I've said that, I'm wrong.
Why should he rest in
He should not rest in peace.
It was a fake one.
He should not.
Hata angekufa kitambo. Ilikuwa ya uongo.
He must not rest in peace. He caused trouble in this country. Vijana wetu waliuawa mpaka kutoka kwetu Vihiga, vijana wawili walifurutwa kutoka Nyalenda slum kwa nyumba ya wakilala, Oniango na Amulele kutoka Luanda sub county. They were clobbered to death kutoka Vihiga. Walikuwa wanaishi Nyalenda slum, wametoka kwa mjengo, wamelala usiku, wakafurutwa kutoka kwa nyumba wakauawa because of the fraudulent actions of one Chebukati. Me, I cannot mourn him. Yeye aende tu vile ataenda, na Mungu ajue vile atamfanya. And also I can say his death is not news to some of us. We have been waiting for it for a long time. To some of us. Si tuliombea Kivuitu akakufa. We prayed for him. Tuliambia Mungu, hebu chukua huyu mtu. But what we are saying that Mungu atukumbuke pia, we need a more bigger one than that one.
Maombi ni mingi.
Yes. No, usiniambie ati hata wewe utakufa. Me, I can die even today. But is my death important to Kenyans?
No.
Kuna kifo yenye inaweza saidia Wakenya, yangu haiwezi. Kuna kifo ingine inaweza saidia Wakenya.
Abduction
Ukiniambia ati hata wewe Kiberenge utakufa, yes, I can die even today. But kifo yangu itasaidia Wakenya? Yangu ni useless. But kukiwa na kifo moja kubwa, it can help Kenyans. It can help Kenyans. Yes. So, yes, that is true. Unajua you people, you like sugarcoating, kuongea. Me, I don't know how to sugarcoat. Mimi naongeanga mambo waziwazi. I say things as they are. And I want to say that Dr. William Samoei Ruto, as I finish, has messed our country. This country has collapsed. You can see in the finance bill that is being prepared, there is a computer error of 73 billion. Imefichwa hapo ndani. Ama mjaona? 73 billion imefichwa ndani ambayo haijulikani itafanya nini.
Kama 88 ya
Yes, finance bill ambayo inakuwa prepared sasa.
Machopa.
Na we are tired of ribbon cutting ceremonies in this country. We are tired. We want to move to action. We are tired of ribbon cutting ceremonies. Tunataka action. And what we want, because we know Ruto will not deliver anything before 2027. He won't deliver anything. And I'm trying to persuade those who are expecting something from Ruto before 2027. I'm trying to persuade them and to counsel them and to convince them that Ruto will not deliver anything before 2027. Na kila kitu ambayo sisi tumekuwa tukichallenge, we have succeeded. There is nothing we have failed. Tulichallenge finance bill, we succeeded. Tulichallenge Adani, we succeeded. Tulichallenge new university funding model, we succeeded.
Linda ng'ombe.
Tulichallenge SHA, we are succeeding.
Linda ng'ombe.
Tumechallenge Linda Ng'ombe, tukasema Linda Ng'ombe itolewe, Linda Mama irudishwe.
We are succeeding. There is nothing. And all this war, usiona ati watu hawako kwa streets. We are succeeding. We are managed to take over the information war. This government lost the information war completely. Completely, they lost information war. They lost it. You can see mambo ya affordable housing, they cannot explain it. The PS says something different. The CS says something different. Ruto doesn't know what affordable housing is. Even his supporters here don't know what affordable housing is. Si mmeona CS ameongea kitu tofauti. Amesema ni tax. PS Charles Hinga amesema ni nini? It is a saving. So who do we believe?
Ochieng atatuambia anajua kuliko sisi.
Who do we believe?
Anaelewa hiyo maneno. Ochieng is an expert.
Nikimaliza namaliza na mambo ya AU kidogo tu, kwa sababu mimi naona watu bado wanalaumiana ati nyinyi mlisherekea, nyinyi mliomba baba ashindwe. Mimi nataka kusema hivi, kuna wale tuliomba ashinde. I was among those who were praying that ashinde, na kuna wale waliomba aanguke.
Silent.
Nani hujibu maombi? So Mungu kama alisema wale wameomba ashindwe ni wengi, akasema wengi wapatie. So why are we blaming him? You blame God. Ama namna gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Bunge power. Mimi nataka niongee kidogo. Nataka nianze na mambo ya international relations kwa sababu leo Sudan na DRC have recalled their ambassadors from Kenya. If you don't know, you must know that. Sudan and DRC, they have recalled their ambassadors from Kenya because Kenya was a respected country in this region and in Africa and in the world. But Kenya is becoming very useless, a very useless country, because we have the wrong regime in power. At one time, tunafanya mediation of peace in DRC. At another time, we are hosting a criminal gang from Sudan to form a government to go and fight in Sudan. Where are we now? Very soon, vile mwenzangu amesema hapa, very soon KICC simehost criminal gang from Sudan. Very soon utaona ikifanya AGM ya Boko Haram. I'm not lying to you. Very soon itafanya AGM ya ISIS. Very soon itafanya AGM ya Al-Shabaab na Al-Qaeda. Watafanyia hapo AGM zao. Because Kenya has now become the safest place. Kenya has now become the safest venue and the best venue for criminals in this world. Because we have a wrong regime in power. Regime ya watu ambao wanaangalia personal interests zao at the expense of our national security. We have a wrong regime, a very reckless regime that does not care about our diplomatic relations and our international image. They don't care at all. They don't care. Wanauliza tu hao nini hao criminals wa Sudan, mnataka kufanyia AGM yenu hapa, mchaguane, mko na pesa ngapi, leteni. And that's all. They don't care. They don't care. Uhuru alikuwa mlevi, but there are things that Uhuru could not do. That is why nilikuja kuona watu ambao ni walevi ni watu wazuri. Nilikuja kuamua hivyo. Hao watu ambao wanaenda kanisani wakudanganya na Biblia ni watu waongo. Nilikuja kuamua hivyo. Because I can compare drunkard and a person who goes to church with a very big Bible and sing hymns in church. Uhuru hata nini, hata Obama alikuja hapa akamwambia tunataka kupatia kitu, kubali mambo ya LGBTQ ingia Kenya. Uhuru told him live tukiona, akamwambia we cannot accept LGBTQ here. But Ruto alipewa 16 billion na nani? Na mama bibi ya Biden. Jill Biden, eh? Akakubali LGBTQ. Akaamrisha mahakama haraka ikapitisha LGBTQ is accepted in this country. Watu wainame. So you see, we are, yani ile kitu tunafanya very soon Very soon hii Kenya itakuwa hideout ya Boko Haram, ya ISIS, ya Al-Shabaab, ya Al-Qaeda. This is now becoming the safest place for those people. The safest place. Na wengine wenye wanaitwa materrorist. Okay, walikuwa materrorist hapo nyuma, but saa hizi tunaambiwa ni wapiga kura wa Ruto, tusiwaite terrorist. So mimi nasema President Ruto is very reckless, very careless. Hata PS mwenye anaitwa Sing'oei, Korir Sing'oei, ambaye ni PS, somebody we expect that should be an expert in that area, is doing things that Kiberenge cannot do. Posting AI generated apologies, AI generated videos. Yani we have people who claim they are PhDs, but they cannot formulate a lie. A lie they cannot formulate. Wanadanganya hata kushinda mtu wa Busaka wa Ngware. Reckless lies. Kitu yangu ya pili nataka kuongea ni mambo ya Chebukati. Honestly, let me be very open. Mimi, I'm saying rest in peace Chebukati. That one I'm saying.